Maafisa utumishi wanalo jukumu la kutatua changamoto zinazowakabili watumishi wa umma ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa kutambua hilo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa anatoa wito gani kwa maafisa utumishi nchini?
Kwa hiyo maafisa utumishi wote nchi nzima mjipange vizuri kupokea, kusikiliza kero. Msikae ofisini muda wote. Hutaki kukaa ofisini. Mwezi mzima wewe uko ofisini tu. Jitengenezeni utaratibu, kwa sababu ni vigumu wakati mwingine kuwaleta walimu mkoani hapa au wilayani. Basi andaeni utaratibu wa kwenda kukutana nao huko. Pokeeni kero zao. Wakati wengine wanatamani wawaone tu. Wakiwaona wameridhika. Akipokea tu kero, yani akikuletea barua akakukabidhi mkononi, ukaipokea, hata kumjibu tu kwa maneno mawili, anaridhika. Kwa hiyo niwaombe mbebe matumaini ya watumishi waliopo katika maeneo yetu. Bebeni matumaini yao. Mwende mkasikilize kero zao, na hili ni agizo langu nchi nzima.
Wananchi ndio walengwa wakuu wa huduma zitolewazo na taasisi za umma nchini. Hapa Mheshimiwa Mchengerwa anawahimiza maafisa utumishi kutoa kipaumbele cha kutoa huduma kwa wananchi.
Jitengeni siku, wasikilizeni wananchi pia, kwa sababu ndio jukumu letu hili, hatuna jukumu lingine. Tumepata nafasi hii ya kuhudumu kwenye serikali hii ya awamu ya sita, lazima tufanye kazi. Kwa hiyo niwaombe hili tutalifanyia kazi hasa katika maeneo ya mapungufu. Tutakwenda kulifanyia kazi. Katibu mkuu lichukue hilo.
Mheshimiwa Mchengerwa anazungumziaje tabia zisizoridhisha za baadhi ya maafisa utumishi na hatua atakayochukua dhidi yao?
Mna tabia kukaa ofisini na mna tabia ya kujifanya miungu watu. Kwa hiyo hii nataka hii muiondoe. Utendaji wa serikali hii ni tofauti kidogo. Na mimi bahati mbaya wizara hii waziri kijana sana. Kwa hiyo sasa mimi nafuatilia mwenyewe. Yule afisa utumishi ambaye yeye ni wanajifanya miungu watu, nitawatoa wote. Nataka ninyi mkasikilize kero za watumishi.
Walimu na watumishi wa kada nyingine wamekuwa na mchango mkubwa katika jamii. Hivyo Mheshimiwa Mchengerwa anathamini mchango wao kwa kuhimiza maafisa utumishi kutatua kero zao.
Muandae vikao, mkutane na walimu angalau kwa wiki mara moja au hata kwa mwezi mara moja. Kutaneni na walimu, kutaneni na maafisa kadhaa, pokeeni kero zao. Msisubiri waziri anakuja, katibu mkuu anakuja ndio anapokea kero za walimu, kero za maafisa wengine. Sio nimeeleweka vizuri?
Naam, Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza kazi nzuri inayofanywa na walimu nchini na kuhoji kwa nini changamoto zao zisitatuliwe.
Na ndugu zetu hawa, kwa mfano walimu, wanafanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia watoto wetu kule katika maeneo yao. Na wengine wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo sasa wakiandika barua ikakaa ofisini kwako miezi 6 hujaijibu, kwa kweli haipendezi. Sasa imagine yule anayekuandikia barua umjibu ndani ya miezi 6 mwaka mmoja, ungelikuwa ni wewe, ungejisikiaje?
Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuwahimiza waajiri kuwapa stahili watumishi wa umma. Katika kuunga mkono azima hiyo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mchengerwa anatoa maelekezo haya kwa waajiri.
Yale ambayo ni ya lazima tuyafanye kwa lazima. Watumishi wasidai haki zao. Haki za msingi wasizidai. Wadai yale mengine ya pembeni, lakini zile haki zao, upandishwaji wa madaraja, sijui haki za kulipwa vitu kadhaa, wazikute mlangoni.
Waajiri katika taasisi za umma wanapaswa kuunga mkono kwa vitendo azima ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwapatia watumishi wa umma stahili na haki zao kwa wakati ili kuwajengea morali ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.